Zile hela za watoto ambazo tulikuwa tunasubiri kwa hamu zimepita kwenye ngazi ya kwanza kwenye utawala wa serikali. Wamepitisha ile sheria kwenye ngazi ya kwanza, itapita kwa ngazi ya pili na kwa ngazi ya tatu. Na wale watu wote ambao mnajua mna watoto kwenye mataksi, kuweni macho ili msikuje kuacha hela zenu nyuma. Kama una watoto watano, kama una watoto 10, 9, tia wote kwenye mataksi yako. Nataka niwaelezee, niwape mambo mengi yote mnayopaswa kujua kuhusu hizo hela na IRS imesema nini kuhusu hizo hela za taksi za watoto ambazo wanataka kupitisha kipindi hiki. Kama wewe unatufuatilia kupitia TikTok, to follow, na kama ni YouTube usubscribe, ili wakati tunatia habari ukuwe mtu wa kwanza kuzipata. Na chukua hii video itumie ndugu zako wote kwenye grupe zote, ili wasikuje kuacha hela nyuma. Mnakumbuka kwa miaka iliyopita kuna watu walisikia hela kwenye masikio tu hawakuzipata hata mpaka hivi. Kwa hiyo ni mtu kujua mapema ili ufuatilie vitu ambavyo mtu anakuwa anakuambia. Nataka niwape mambo sasa, na wale ambao mtafuatilia nitawapa namba yangu hapo, mkuje kunipigia simu niwafanyie ka kitu wakati mnajaziwa mataksi, zile hela mzipewe au mkuje kuzitumiwa wakati watazipitisha, kwa sababu IRS imetupa haya mamlaka sisi watu ambao tunajua vitu vya kufanya mataksi. Serikali imepitisha ile sheria kwenye representative, wamepitisha ile sheria ya kusema zile hela wanataka kuzigawia watoto au kuziwapatia watoto. Kitu cha kufanya ni wakati unaenda kujaza mataksi, tafuta mtu ambaye anavijua, ajue ni wapi atabonyeza wakati anakujazia. Wakati watapitisha hiyo sheria, hizo hela zipewe. Kuna watu wengi kwa miaka iliyopita walikuwa wanasema sisi zile hela za watoto tumezirudisha, wamezikata, wametuambia tumezikatiwa, wamezikata, vitu kama hivyo. Mimi kwa watu ambao nijazia, hakuna hata mtu mmoja niliona anasema eti hela zake zimekatwa. Waulize watu wote, mtu wote ambaye alikuja kwangu, hakuna hata mmoja nilikata zile hela. Nimwambia zile hela zinazobaki ni za kwako, hakuna kukata hela. Kwa hiyo hata kipindi hiki mnapaswa kuwa makini, mtafute mtu ambaye anavijua, msikimbie kimbie kwa watu wengi, mwangalie mtu ambaye anajua kitu ambacho anafanya, akutilie zile hela za watoto wakati zitapita na wewe ukuje kuzipokea. Kwa hiyo mnakaribishwa mkikuwa wengi. Kama mnataka mimi nikufanyie, sio nawaambia, kwa sababu najua kitu ambacho mimi nafanya. Na hii habari najua ni mimi wa kwanza kuiwapatia. Ile hela inataka kutolewa, na wakati serikali itapitisha, president atasaini, nitakuja kuwajulisha kama amesha saini. Wale wote ambao nitakuwa nimejazia, IRS imeruhusu sisi watu ambao tunafanyia mataksi, kuna sehemu moja mtu anapaswa kubofya au kubonyeza ili wakati utapewa taksi zako na hizo hela zako zikuwemo ndani. Wakati watapitisha hiyo sheria, serikali itakuja kutumia hela nyuma, ila inapaswa ujue ni wapi utabonyeza kwa kipindi hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, chukua hii video itumie ndugu zako, rafiki zako na watu wengine. Na kama unatusikiliza kupitia mtandao wote yule, unaweza ukachukua hii video ukaituma kwa watu wengine kupitia mtandao wako. Tunakuruhusu ili ufanye hivyo vitu, watu wajue ni kipi kinaendelea. Nawapenda sana, hii habari muisambazie wengine.